Kwa hivyo tone la manii linaingia katika yai la mwanamama, katika tumbo la mama, siku ya kwanza mpaka siku ya 40 linakuwa ni manii, linabadilika kuwa ni alaqa, damu. Likitoka katika maumbile ya damu linakuwa ni mudgha. Likitoka katika mudgha ni nyama, pande la nyama, damu, nyama, mudgha. Likitoka katika mudgha inachanganywa, inatengenezwa mifupa, alafu mifupa inachanganywa na nyama, kisha baada ya hapo yanaanza kutengenezwa maumbile mengine ya ndani. Khalaqnal insana min nutfatin amshajin, tumemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii lililochanganywa na yai la mwanamama, akaumbwa mwanadamu. Lakini wanyama vile vile wameumbwa, na ili wanyama wapatikane na waendelee vile vile anahitajika dume na jike. Lakini mtizame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia ubora wa mwanadamu uko wapi, akasema nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Kwa hivyo ubora wako na wangu ni kwenye nabtalihi, katika kumpa mitihani huyu mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu ili ubora wake kwa mnyama uonekane, ni lazima nabtalihi, apewe mitihani mbalimbali. Unaposoma Qur'ani ukamsoma Yusuf alayhi salam na uzuri aliyokuwa nao ulikuwa ni mtihani. Ukamsoma Bibi Zuleikha namna alivyojisahau kuwa ni mke wa mtu, na kwa kumpenda Yusuf kwa namna kubwa mbaya ya kishaitani, ikafikia mahala anamuita Yusuf katika maasiya. Laqad shaghafaha hubba, ni mtihani mkubwa. Lakini tizama Mtume Yusuf alayhi salam namna alivyouepuka ule mtihani, vitimbi vingi, lakini mwisho akauepuka. Yusuf kwa kujizuia na haram, kumtambua Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya muda, miaka mingi ilipita, Zuleikha akafiwa na mume, Zuleikha akazeeka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimvisha Zuleikha vazi lingine la ujana, ili Yusuf ambaye alijizuia na mtihani wa Zuleikha aweze kumuoa kwa mara nyingine. Unasoma unakuta ya kwamba Yusuf alipomuoa Zuleikha baada ya kuvumilia kumshinda sheitani, Mungu akampa tunu kubwa kwamba kile ulichokivumilia kwa muda mrefu kwa kumwogopa Mungu kutokuingia katika maasi, leo hii tunakivisha vazi la ujana halafu tunaozesha. Yusuf akamuoa Zuleikha. Alipomuoa Zuleikha, inapofika usiku, Yusuf anamwambia taalai, njoo mke wangu, kitanda hiki hapa. Unaona ile riwaya inasema dafaatuhu ila nahari. Zuleikha akawa anamwambia kesho mchana insha Allah. Zuleikha kazi yake ni kushughulika na ibada. Yusuf anasubiri kwa hamu kubwa, mchana unafika. Zuleikha mke wangu, taal, njoo lala kitandani, pumzika. Ajalatuhu ila al-layl. Zuleikha anamwambia tena, naomba samani usiku. Kwa hivyo ikawa kazi ni Zuleikha kumpiga tarehe mume wake Yusuf alayhi salam. Yusuf faatabaha, Yusuf akaanza kumlaumu, si nimekuoa kwa halali, wewe si ndio yule Zuleikha ulikuwa ukinitamani mara kwa mara? Sikiliza jibu la Zuleikha. Zuleikha akasema, nilikuwa nakupenda kabla ya kumfahamu Mungu wako. Kuntu uhibbuka qabla an a'rifa rabbak, nilikuwa nakupenda kabla ya kumjua Mungu wako.
Falamma idh araftu rabbak fala uathiru mahabbatahu ala mahabbati man siwa, baada ya kumpenda na kumjua Mungu wako, upendo wangu kwake ukawa ni mkubwa kuliko upendo wote ule. Kwa hivyo haiwezekani leo hii ni uache upendo wa Mungu niende kwa upendo asiyekuwa Mungu.
Msalie Bwana Mtume Muhammad.
Hii inamaanisha kwamba katika kumpenda Mungu kuna ladha, katika kumpenda Mungu kuna taam, ladha ambayo haipatikani katika kupenda vitu vyovyote. Kwa hivyo ubora wa mwanadamu ukawa kwenye nabtalihi, kumpa mitihani, kumtahini. Pale ndiyo ubora wake unapoonekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu na akawaumba wanyama. Sasa kwa wanadamu kuna barnamij na ratiba inayoitwa barnamijul khalqi, ratiba ya kimaumbile. Ratiba ya kimaumbile kwa wanyama ni pale anapohisi njaa, njaa ile inamtuma kutafuta chakula. Akishakula akashiba mnyama, inakuja haja ya pili, gharizatul jins. Kama ni dume anamtafuta jike, anampanda. Akishampanda anatulia, analala, anasubiri tena mpaka asikie njaa ale, na akishakula apatwe na gharizatul jins, amtafute jike amuingilie, kisha analala. Ndiyo utaratibu aliwekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, barnamijul khalq. Na jike vile vile akishakula gharizatul jinsi ikimjia, anamtafuta dume. Ndiyo system ya maisha yao. Kwa hivyo ndege wakiwa na njaa wanatafuta alhubub, wanatafuta nafaka, wanakula. Wanyama wa kawaida, mbuzi na ng'ombe na wengineo, wanatafuta alalaf, majani, wanakula, wanatuliza njaa yao. Ukija kwa wanyama wakali, wanawavamia wanyama wengine, kisha wanawala. Wakishakula vile vile gharizatul jins, akishampanda jike anatulia. Lakini mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akampa gharaiz. Mwanadamu husikia njaa akahitajia kula, kisha anakula. Lakini anapokula vile vile huhitajia kukutana na kiumbe cha pili, anakutana nacho. Je, maisha ya mwanadamu yapo katika system ya barnamijul khalq, kwamba hapa ndiyo kikomo chake kama mnyama kula na kunywa alafu kukutana na jinsia pili? La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya kwamba wale wote ambao watajifananisha na wanyama wakawa kazi yao ni kula wakashiba, wakishashiba watahitajia tendo la jimai, wakakutana kimwili, kisha maisha yao yakaishia hapo, hao ni wanyama vile vile. Yakuluna yatamattauna wa yakuluna kama takulul al-an'am wan-naru mathwan lahum, wanakula na wanastareheka kama ambavyo wanakula wanyama na kustarehe wanyama. Mwisho wao baada ya mauti kuwakumba wakiwa katika sistimu hiyo, annaru mathwal lahum. Kwa hiyo mwisho wao ni moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kutimiza nabtalihi, kumtahini mwanadamu, akamuongezea kitu cha pili kinachoitwa akili au alwujdanu alakhlaqi. Kazi ya akili kwa mwanadamu ni kwenda na kuyaratibu yale matamanio yake. Hivi mlishawahi kumuona mnyama dume anampanda mnyama dume mwenzake? La hasha. Barnamijul khalq, namna Mungu alivyowaumba wanyama, hautoona hata siku moja dume anampanda dume mwenzake, wala jike anampanda jike mwenzake. Ndivyo Mungu alivyowaumbia ile system. Lakini Mungu akampatia mwanadamu kitu cha pili, akampa akili, al-aqlu au alwujdanu al-akhlaqi, ili akili ichanganyikane na yale matamanio, alafu yeye mwenyewe mwanadamu atumie uhuru wake vizuri. Lakini la, mwanadamu kwa kupewa uhuru, lakini kwa kupewa akili, mara nyingine anayaendekeza matamanio na kuacha akili yake. Ndio pale anakwenda katika inab, zabibu, badala ya kuyala matunda yale amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatengeneza whisky. Kwa hivyo anakunywa, anaanza kulewa. Kwa hiyo pale hajatumia matamanio yake vizuri na wala hajachanganya matamanio yake na akili. Lakini mwanadamu mbali na haja za kimaumbile, kula na kunywa, nabtalihi, ili mitihani na aweze kutahiniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana daraja ya juu kuliko wanyama. Ana vitu ambavyo haviishii tu katika kula na kunywa. Ndio maana mwanadamu ana hubbul jaha, mwanadamu anapenda uongozi, hubbul jaha. Na mnavyoona duniani ni watu wangapi ili kufikia uraisi wanaua vijiji na kuteketeza watu. Hubbul jaha, kwa kupenda uongozi. Wanadamu wana hubbu shuhra, anapenda kuwa mashuhuri. Mwanadamu ana hubbu jam'i mal, anapenda kujikusanyia na kujirimbikizia mali. Akiwa na bilioni 1 katika akaunti yake anataka bilioni ya pili, akiwa na ya pili anataka ya tatu. Subhanallah, hizi zote utazifanyia nini? Mungu amekupa kipato na pesa ili kutimiza haja zako za msingi katika maisha, na haja zile zinapotimia unaambiwa uwakumbuke wengine katika kutimiza haja zao. Bali Uislamu unatufundisha pale unapokuwa unahitajia kitu kwa 100% na akapatikana mwenzako anahitajia kitu kile kile kwa 100%, Uislamu unatufundisha ya kwamba acha kitu kile kisha mpatie mwenzako. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Familia Mtume Muhammad iliamua kufunga, wakaja maskini, akaja mateka, akaja mfungwa. Siku tatu mfululizo waliamua chakula chote walichokuwa nacho wawapatie wale wanaohitajia, wenyewe wakatosheka na kunywa maji. Mungu akawazungumza katika Qur'ani watu hawa ndani kwao walipokuwa wasafi, wenyewe hawajasema kwamba tunawapatia vyakula hivi, fahamuni ndugu zangu, na tutaki shukurani wala tutaki malipo. La, Mungu kwa kutizama nyoyo zao, nafsi zao zilivyokuwa safi, Mungu akazungumzia kile kilichopo katika moyo wao. Kwa maneno mengine, Mungu akazungumza kwa niaba yao, innama nut'imukum liwajhi llah, tunawalisha chakula hiki kwa ajili ya Mungu, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa hivyo nabtalihi, mitihani katika maisha ndiyo inampandisha mwanadamu daraja, na ili ufaulu katika mitihani lazima uitoharishe nafsi yako. Na kanuni ya kwanza na sharti la kwanza la kutoharisha nafsi yako ni lazima uachane na maasi. Ndio pale tukasema ya kwamba hatua ya kwanza ya kuweza kujitibu ni atafakur. Atafakur maana yake ni kuipima nafsi yako na kuichunguza nafsi yako ili ufahamu maradhi yaliyokuwepo katika nafsi yako ni mawili au ni 10. Lakini baada ya kufahamu idadi ya maradhi uliyokuwa nayo na hatari yake, uweze kuanza kuyatibu maradhi yale. Ndio maana tukaambiwa masala ya kuchunguza nafsi, masala ya kuipima nafsi ni bora kuliko ibada za mwaka mmoja. Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sana, kujichunguza na kujipima lisali moja ni bora kuliko ibada za mwaka mmoja.
Katika riwaya nyingine, khairun min ibadati 60 sana, ni bora kujichunguza katika lisali moja kuliko ibada za miaka 60. Kwa nini? Kwa sababu kujichunguza na kujipima kunageuza maisha yako yote. Kujichunguza, kufahamu maradhi uliyokuwa nayo. Hatua ya pili tulisema ni hatua ya al-azmu, kuweka nia ya kuanza kujitibu. Hatua ya tatu ni almusharata, kuainisha maradhi kisha kuanza kudili na maradhi yale. Kama ni uongo, almusharata, unajiwekea sharti na kuiwekea nafsi yako sharti ya kwamba mimi siku ya leo na hakikisha kuanzia asubuhi mpaka usiku siongei uongo. Almusharata. La pili ni almuraqaba, kuifuatilia nafsi yako. Inapofika usiku unachukua daftari lako, ni mara ngapi leo hii nimesema uongo, kisha unaingia katika almuhasaba, na unakuwa umeshajiainishia ikabu na adhabu utakayoiadhibu nafsi yako. Nikisema uongo mara moja nitafunga siku moja, nikisema uongo mara mbili nitafunga siku mbili au miezi miwili. Almuhasaba, ukisha ihesabu nafsi yako ukajua mara ngapi umesema uongo, siku moja hadi ya pili ya tatu, mwezi mmoja, utajijua kwamba mimi nasema kwa siku uongo mara moja. Na ukifahamu idadi ya kusema uongo na hatari ya uongo, ndipo pale utakapoiweka azma yako vizuri na kuweza kujitibu. Hatua hizi tano kwa tatu. Utakapomaliza hatua hizi tano, ndiyo pale kwamba qulillah yuzakki man yasha, pale ndipo utatawakkal na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu, hii ndiyo juhudi yangu katika maisha, sasa ya kwako naihitajia na kuisubiri. Kwa hivyo man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, atakayemwachia Mwenyezi Mungu pale alipofika, ndipo pale Mungu anamshika mkono na kuanza kumpandisha katika ngazi za ukamilifu. Hadha, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum.
نبينا